Okay, bana, leo ni siku nyingine tena tumepata nafasi ya kufika maeneo ya Bukoba Manispaa. Bana, ni DJ Breezy underscore presenter, mchongo wote uko hapa na banga zote ziko hapa, Benze Camera. Niko na Siri Classic. Hii ni BFM Media 92.5. Mtazamaji, utakuwa unajiuliza leo niko sehemu gani? Leo niko maeneo ya kupoa, maeneo ya Nyangoe. Bwana, leo tumekuja kuongelea issue moja tu tamu kweli kweli, na tunafahamu kabisa tuna jambo letu tarehe 25 ya mwezi huu wa 12 kwenda kuwaona watoto yatima, ila asubuhi na mapema sana. Sasa bwana Sami Aluminium akasema yeye ni nani asiungane nasi 92.5 BFM Radio kwenda kuwaona watoto yatima. Leo tumetia timu hapa na watatuambia wao wanahusika na nini. Kama ambavyo unaona shughuli zinaendelea.
BFM Talent Compare Season 2.
Tuko site na mchongo uendelee. Mambo ni aje?
Kama kawa brother.
Bana, unaitwa nani?
Bana, mimi naitwa Hafidh Badru hapa.
Afizu Badlu.
Yeah.
We ni fundi kutokea hapa kwa Sami Aluminium.
Mimi ni fundi ndio. Yeah, napatikana hapa hapa.
Bwana, favor gani we kama fundi huwa unawapa wateja ambao wanakuja hapa kwa Sami Aluminium?
Hapa ukituungisha usafiri ni bure.
Usafiri ni bure.
Ndio tunakufikishia kila kitu site kabisa.
Bwana, we kama fundi unawahakikishia nini wateja ambao sasa hivi wanakutazama kupitia BFM Media?
Wateja hapa nawahakikishia kwamba kuna kazi nzuri, kuna umakini na ubora kabisa katika kazi zetu.
Hakuna mbambamba.
Hamna noma, yani kila
Sio wale mafundi janja janja.
kitu uhakika.
Bwana. Bwana fundi kaeleza kwa uzuri sana, lakini yupo ndugu yangu mwingine Komando, Komando, Komando. Huyu ndo Komando Kipenzi nimempata kutokea kwa Sami Aluminium. Mambo ni aje?
Salama kabisa.
Bwana, kaa hivi ili uonekane. Bwana. Huyu ni Komando Kipenzi lakini sio wa Jinako wala Diamond. Mambo ni aje?
Salama kabisa.
Uko fresh?
Niko fresh.
Bana, wewe ni fundi.
Ndio fundi.
Bwana, wewe kama fundi bana, msimu wa sikukuu tunaelekea msimu wa Christmas na mwaka mpya, unawahakikishia nini wateja ambao watafika hapa kwa Sami Aluminium?
Mimi napenda kuwakaribisha wateja wetu wote hapa kwa Sami Aluminium.
Ndio. Kubwa zaidi unawaahidi nini?
Kazi
Kazi nzuri.
nzuri zinapatikana hapa.
Wewe sio fundi janja janja.
Mimi fundi mbobevu kabisa. Fundi mzuri.
Bana, wewe ni fundi wa nini? Kwa sababu tunajua hapa kuna vioo, lakini sasa hivi vioo bana, fundi wa nini? Kuna mtu anajiuliza, ndio kuna vioo vya aluminium, lakini fundi wa nini?
Fundi wa madirisha.
Na milango.
Madirisha, milango,
Vyote hivi kwa kutumia vioo vya aluminium.
vyote ndio.
Bwana. Haya bana, nimeongea na Komando Kipenzi na ameweza kueleza vizuri sana. Mimi nazama ndani kwa sababu nilikuwa nataka nikuoneshe kidogo shughuli jinsi ambavyo zinaonekana kwa uzuri sana. Niko kwa Sami Aluminium, manager. Mambo vipi?
Poa.
Wanasema ukiwa unaongea na mtoto wa kike hata kama ni manager unashusha sauti kidogo. Mambo, unaendelea.
Poa. Niko poa.
Bana, kwamba akufahamu sasa hivi na kutazama kupitia BFM Media 92.5, anajiuliza huyu ni nani, anapatikana wapi, anafanya nini?
Kwa majina naitwa Georgia Pancras Jacobo au Meneja G hali maarufu.
Okay.
Na nipo hapa Sami Aluminium Hamugembe. Tunajishughulisha na utengenezaji wa madirisha na milango na kazi yoyote inayohusu aluminium.
Ndio.
Yes.
Sasa kuna mtu anajiuliza hiyo kazi yoyote ambayo inahusiana na aluminium. Kuna mwingine haelewi hizi aluminium zinahusika kutengeneza nini na nini. Labda kwa ufupi tu.
Kwa ufupi, aluminium zinahusika kutengeneza madirisha, makabati, partition kama hii ya madukani na partition kama za hospitalini, partition za
Ndio. Ndio. Yaani kifupi tuseme partition za maofisi.
yes. Na, kwa hiyo ni ofisi tofauti tofauti.
Ndio.
Yes.
Bana, kuna mtu sasa hivi haelewi Sami Aluminium tunapatikana wapi? Kwanza mpe location aweze kujua Sami Aluminium wapi wanapatikana.
Sami Aluminium kwa wateja wa zamani ilikuwa inapatikana kwenye sheli ya Nyangoe mita kidogo, lakini sasa hivi kutokana na ukarabati wa barabara tumesogea kidogo, tupo kama mita 20 kutoka kwenye ofisi ya kwanza, au ni kwa wateja wa zamani.
Ndio. Ndio.
Lakini kwa wateja wa sasa hivi Sami Aluminium wakishafika Bukoba mjini, ukitoka Nyangoe ukashuka mlima mteremko wa hapo, tupo mkabala na kifusi, maana barabara imezibwa kwa muda.
Wapi? Ndio.
Kwa hiyo tupo mkabala na kifusi. Kwa hiyo ukishaona kifusi ujue hapo ndo Sami Aluminium.
Basi.
Pembeni yetu kuna kawoshi, pia utaona tenti la kijani kwa juu, hapo ndo Sami Aluminium.
Sawa bana, kuna jambo letu tarehe 25 na hii imeandaliwa na 92.5 yenyewe kaona bana haiwezi kumaliza mwaka hivi ijaona watoto yatima, lakini nyie kama Sami Aluminium mkawiwa mkasema hili jambo mnaungana nasi. Kipi zaidi kiliwasukuma nyie kuungana nasi 92.5?
Sisi kama Sami Aluminium, sisi ni wazazi, sisi ni ndugu, sisi ni jamaa wamoja.
Kwa hiyo sisi kama Sami Aluminium, wale watoto yatima ni watoto wetu, hatuwezi kuwaacha kama ofisi, kama Sami Aluminium. Tumeona tujitoe kwa kidogo tulichonacho, tuweze kuwasaidia, kuwashika mkono ili wajisikie vizuri kama watoto wengine wanavyokula sikukuu na wazazi wao nyumbani. Kwa hiyo sisi tumejitoa kama wazazi, kama ofisi. Yes.
Lakini kwa msimu wa sikukuu bwana, tunaelekea sikukuu za Christmas na mwaka mpya, unawaahidi nini wateja wako?
Yeah, wateja wa Sami Aluminium kwa mara ya kwanza ofa tuliyokuwa nayo ni ofa ya sikukuu, tulipunguza kwa 20% ya kila bidhaa itakayonunuliwa Sami Aluminium. Lakini bado tumekaa kama ofisi tukaona hiyo haitoshi, tuongeze kitu kwa sababu wazazi wanapilika pilika za sikukuu, pia wanapilika ya Januari ya ada. Sisi kama Sami Aluminium tumeona tuongeze tena 10%. Tuna punguzo la 20% katika kila bidhaa itakayonunuliwa Sami Aluminium. Haijalishi ni dirisha moja au madirisha 10, tuna punguzo ya asilimia hadi 20 ili kuweza kuwasaidia. Tuungane na wazazi pia, maana hapa ni sikukuu, wanajitoa labda mavazi, chakula nini, lakini Januari bado kuna ada. Kwa hiyo bado ana nyumba yake, bado ana ada, bado ana sikukuu. Tumeona tupunguze hadi 20% ili tumbalansie mzazi na aweze kulipa ada na kutengeneza nini madirisha hapa. Kwa hiyo ndio maana tumepunguza kwa 20% kutoka 10% ya sikukuu tumeongeza mpaka 20% ya Januari.
Bwana, hii imeeleweka na imekaa vizuri. 20% ukichukua bidhaa kutoka kwa Sami Aluminium kwa uzuri sana, we mtazamaji wa BFM Media 92.5. Lakini pia mimi niendelee kukukumbusha tu ya kwamba tarehe 25 asubuhi na mapema sana tutapata nafasi ya kwenda kuwaona watoto yatima, na itakuwa ni vituo viwili, kituo cha Hamugembe pamoja na kituo cha Kashai. Kwa kama unahitaji kuungana nasi unaweza ukasogea kwenye headquarters za 92.5 BFM Radio. Sisi tunapatikana Kibeta Anyama, barabara kuu ya Biharamulo. Kwa hiyo unaweza ukajisogeza pale na mambo yakawa yamekaa kwa uzuri. Lakini usisahau jioni ya tarehe 25 itakuwa ni nusu finali ya BFM Talent Compare season ya pili. Ukilipa 2000 yako ukiwahi unapata supu, lakini pia kwa wale wote watakaofika pale Mexico Hotel Kashai watapata nyama choma. Mimi naitwa DJ Breeze underscore presenter Benze Camera, niko na Seal Classic.
BFM Talent Compare Season 2.
Tuko site na mchongo uendelee.